Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Kubwa ni kukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania na Malawi kukuza ushirikiano. Samia asema haitokwaza maendeleo ya uchumi wao, ahidi changamoto zote za kibiashara kutatuliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa atoa maagizo wizara 5 kukuza Kiswahili. Habari katika ukurasa wa 7. Mikataba ya trilioni 97 yasainiwa uwekezaji gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 3. Jaji mkuu apokea mawakili wapya, awapa neno. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wazee da sekta binafsi muhimu, usigawanywe suala la bandari. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali yatoa bilioni 5 elimu waliokatisha masomo. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wapinzani wamsifu Samia, wizara ya mipango. Habari katika ukurasa wa 2. Toleo maalum siku ya Kiswahili duniani. Katika kurasa za ndani za gazeti hili pata nakala yako ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari, Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, neno gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vyeo vya mchongo vya shutua, waziri awashukia maofisa utumishi kuuza vyeo hadi kwa shilingi milioni 5, asema wanaharibu sifa ya utumishi, wadau wapigwa butwa, wataka hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ataka vikwazo biashara viondolewe. Habari katika ukurasa wa 2. Wizara mpya ya mipango, mambo haya ya wasubiri Profesa Kitila Mafuru. Habari katika ukurasa wa 5. Akiwa kifungoni Balozi Karume aliamsha tena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hekalo la maovu la kiongozi wa Wagner. Habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika msimamo wa wadau, mabasi kusafiri saa 24, bwawa la Nyerere lafikia kina chake, mitambo mbioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makamba aongoza kikao mawaziri 6, ni cha kujadili usalama wa bomba la Tanzania, ujenzi wa mabomba mapya ya mafuta gesi, kuongezeka uhitaji nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Samia afumua wizara, Kitila au kwa waziri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kiwango cha maji ya kufua umeme JNHPP chafikiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi wahoji watano agizo la waziri mkuu. Habari katika ukurasa wa 4. CCM yajitosa vita dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 3. Wanafunzi UDSM wabuni mfumo wa kujua kiwango cha umeme. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi wakamata mimea ya bangi ya euro milioni 130 Uingereza. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika makala maalum ya siku ya Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kaka ashtakiwa kubaka dada yake kwa miaka 5, asomewa shtaka lingine la kumwambukiza VVU kwa makusudi, akosa dhamana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Jaji mkuu asema amesikia mtandaoni hayana tija. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia ahidi ushirikiano zaidi Tanzania Malawi katika biashara. Habari ni katika ukurasa wa 2. Majaliwa atoa mbinu vijana kunasa ajira za lugha Kiswahili. Habari katika ukurasa wa 17. Nipashe limeandika bei ya sukari ya paa dukani, bodi ya kana kuhusika nayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wasiojulikana wachinja wanandoa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Chawene awacharukia watumishi kupenda rushwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Mkongwe Simba ataka wachezaji wazawa kujitambua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, uhusiano na India utaendelezwa, akutana na waziri wa mambo ya nje, atembelea meli ya jeshi la India. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zaidi ya Wasudan 60,000 wakimbilia Ethiopia, habari katika ukurasa wa 9. UAE yaonesha nia kuwekeza sekta ya kilimo mifugo, habari katika ukurasa wa 3. ZRA yaziagiza hoteli kulipa kodi ya miundombinu, habari katika ukurasa wa 3. Kiswahili bidhaa yenye fursa kiuchumi Majaliwa, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi kuzindua maadhimisho ya siku ya rushwa Afrika, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hizi ndio faida 12 uwekezaji wa DP World, ajira, mapato ya serikali yataongezeka, muda ushushaji makontena utapungua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bilioni 300 zatengwa kukuza Kiswahili. CMG yapendekeza kuundwa kwa umoja wa vyombo vya habari vya Kiswahili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wananchi wapongeza huduma za NHIF. Habari katika ukurasa wa 4. TMA yatoa hadhari ya upepo mkali leo. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yafunguka madeni ya walimu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Global Education Link GEL yafanya udahili Sabasaba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Maonesho ya Sabasaba ni fursa ya soko Kikwete. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali DP World bado haijawekeza Tanzania. Mwanasheria asema mkataba wa makubaliano unaipa DP World fursa ya kufanya majadiliano na TPA kuhusu uwekezaji. Endapo watashindwa kufikia makubaliano ndani ya miezi 12, makubaliano yanaishia hapa na TPA inaweza kutafuta mwekezaji mwingine. Afananisha mkataba wa sasa na mtu aliyepeleka pesa na kukubali kwenda kuposa, na endapo wakishindwana binti ataposwa na mtu mwingine. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga. Wa Machinga limeandika shaka Rais Samia ni kioo kipya cha uongozi Afrika, sema anayoyafanya anatafsiri kwa vitendo njia za kupigania ukombozi wa Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Mkenda atoa wito kwa vyuo vikuu kuendeleza wanataaluma. TANROADS yasaini mkataba ujenzi wa daraja la mita 150. Waziri sita Tanzania Zambia kujadili bomba la Tazama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 48.7 kujenga daraja la mita 150 Simiyu. TANROADS yatia saini mkataba wa ujenzi na kampuni ya CCECC. Litaunganisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya kaskazini pamoja na nchi jirani ya Kenya. Likikamilika litapunguza gharama za matengenezo ya daraja lililopo, kuongeza usalama na kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkataba wa bandari hauifungi Tanzania. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bomba la Tanzania kusafirisha mafuta safi. Waziri Mkenda, wengi wanadhani uzalendo ni kwamba ajira wasipewe wageni. Shaka amfananisha Rais Samia na wapigania ukombozi wa Afrika. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hivi: wapo kweli Simba yaanza kunoga, Robertinho kicheko ni zamu ya Aubin kipa Brazil, timu kusepa Jumanne. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika thank you 9, idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi sasa. Yanga Sports Club jezi Masimba Doto Cup, habari katika ukurasa wa 14. Gamondi atua na faili zito, mastaa wapya kutambulishwa kishua, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Simkoko Ihefu ndo basi tena, Kagera waitana kufyeka mastaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika usajili EPL kuna mtu atalia, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki Ulaya ni Julai 12, Manchester United versus Leeds, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tamko zito, Mayele afunguka hatima yake Yanga, amuonya Fei Toto Azam FC. Lakini pia gazeti hili limeandika majembe mapya Yanga yapo tayari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yashusha chuma kingine cha Rwanda, Waarabu waipa Simba winga hatari, PSG yamweka mtegoni Mbappe. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Mrundi kwa Onana, Simba Sports Club imelamba dume, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo. Tusome sasa habari za michezo kwenye magazeti ya habari katika kurasa zake za nyuma. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga Mayele bado wanavutana. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha wa makipa viungo watambulishwa Simba, Mwakinyo kuwania mkanda wa WBO. Undani wa taarifa hizi umeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani limeandika wakongwe Simba Yanga wataka wachezaji wazawa kujitambua, washangaa namna wageni wanavyopata fursa za kucheza nje huku wenyeji wakiendelea kubaki. Habari katika ukurasa wa 23. Hatima ya Mayele Yanga kujulikana Jumatatu, habari ni katika ukurasa wa 23. Rais PSG amtaka Mbappe asaini mkataba au aondoke, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma unaoandika habari za michezo na burudani. Lakini pia gazeti Tanzania Leo ukurasa wake wa nyuma limeandika Chakwera Samia washuhudia Bullets Yanga zikitoana jasho, ni mashine Simba winga Mimosas freshi, wasaidizi wa Robertinho hawa hapa. Lakini pia gazeti hili limeandika striker mpya Azam apewa jezi ya kada, Guardiola atajwa kuwa soka Ujerumani, Rais PSG amchimba mkwara Mbappe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Tanzania Leo ili uweze kusoma habari za michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma. Wamachinga Sport limeandika Mkenya ndiye meneja mpya wa Simba Sports Club, Yanga yaambulia sare kwa Big Bullets Malawi, Azam FC ya ajiri Mfaransa, Simba Sports Club yachukua kocha wa makipa aliyeondolewa Azam. Hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Mwanahabari michezo lenyewe limeandika Faisal Salum aanza mazoezi Azam FC, Roberto Oliveira Robertinho atua nchini akitokea nyumbani kwao Lavalava Diamond wachuana, Simba yashusha kocha wa viungo kutoka Rwanda. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.